Kumbe lile jiwe lilikuwa halimwendei yeye bana, likampiga mjamaa mmoja hivi ambaye alikuwa kwa pembeni hivi katika mawe amejificha, anawachungulia pale. Walipotoka hapo akaenda kumtia vipigo vya kutosha. Akanasema kwamba yeye alikuja tu hapo kucheki welfare ya huyo mwanamke mpya ambaye amekuja, kwa sababu yeye pia ni msimamizi wa kijiji hicho kwa namna fulani. Kwa hiyo kwa namna hiyo tu basi kesi ikawa imeishia hapo. Basi wakati wanatoka katika ile sehemu ya kuogelea kurudi pale kijijini, mwanamke mmoja akamwambia huyo Nokdu ambaye sasa hivi anajiita Lady Kim kwamba Lady Kim, najua kila kitu. Akaanza kushtuka kweli, unajua kila kitu? Kitu gani cha unakijua? Anamwambia najua kwa nini ulifanya fujo zote zile za kutotaka kuingia kuoga katika maji na sisi. Sasa mimi nikwambie tu ukweli, mimi na tuko sawa. Hata kama wewe maziwa yako ni madogo usiogope. Yaani usiwe discourage, we kile ambacho kinamata ni moyo wako tu. Masuala ya maziwa kwa madogo tofauti na wanawake wengine hata asikupe mashaka. Basi wakawa wamefika katika vyumba vyao na muda huo tayari ilikuwa ni jioni, muda wa kulala umefika. Sasa Nokdu akawa amelala hivyo hivyo na nguo zake. Dongjo anamuuliza, kwani wewe utalala hivyo hivyo? Hizo nguo si mbichi hizo, inabidi ubadilishe. Akamwambia sasa unajua dada, yani mimi hapa nilipo hata sina nguo nyingine. Sasa sijui kama labda unapea suruali hivi na hii ya juu basi unisaidie. Ikabidi Dongjo ampe, lakini hapendi kweli pale ambapo mtu anamuulizia vitu vyake ama anaomba vitu vyake. Alafu juu hapo anaambia tafadhali basi nakuomba utoke nje kidogo niweze kubadilisha. Dongjo anambia hivi una akili kweli? Umesahau kama chumba ni cha nani lakini? Yaani kwa nini mimi ndo nitoke nje? Alafu unaogopa nini kubadilisha nguo tuko wanawake tu ndani? Wewe nisikilize tu, mimi na sijawahi kubadilisha mbele za watu. Naomba tu ufanye hivyo utoke nje. Kwa kishingo upande sana Dongjo akaamua atoke ili jamaa aweze kubadilisha. Basi alipomaliza binti akarudi. Sasa baadaye issue zimeendelea, binti naye akaamua saa change ili aweze kulala. Sasa jamaa alikuwa hajamuona vizuri, alikuwa anakunywa supu. Ili ameanza kubadilisha tu hivi. Jamaa anashusha hivi kibakuli, akashtuka kweli mpaka akamwagia ile supu. Amekuta kubadilisha nenda nje bwana, mimi sitaki kuona ukiwa unabadilisha. Anambia wewe. Alafu acha upuzi. Hichi chumba ni cha kwangu, sio chumba cha kwako. Ushasahau hapo. Kwanza wakati unabadilisha mimi ndo nilienda nje, inabidi na wewe sasa hivi uende. Anambia hamna, mimi siwezi kwenda huko nje, lakini wewe nenda tu kabadilisha huko nje. Anambia wewe, hichi chumba ni cha kwangu. Jamaa kwanza akasusa, alafu akajisemea muone, ah bwana, sasa vyumba vyenyewe vya Lady Chuni sio vya kwako. Unasemaje wewe? Yaani wewe ndio kuja kuamulia siku moja wewe utaamini macho yako. Kwa hiyo basi wakaamua walale hivyo hivyo tu, japokuwa kila mtu kamkasirikia mwenzake. Lakini usiku ule Nokdu akaamua aamke. Maana kumbuka mission iliyomleta hapa ni kumtafuta assassin bosi wao na aelewe kwamba kwa nini anakuja kuivamia familia yake. Sasa akawa anawaza kwamba tu mida kama hii ni mida ambayo watu huwa wanafanya mavikao yao. And yes, they were right. Akaenda nje ya kijiji kidogo, afa akuta watu wanaongea ongea masuala kadhaa. Sasa moja kati ya jambo ambalo liliulizwa pale ni kwamba kwa nini tunafanya kitu ambacho kipo nje ya maelekezo yetu. Yule mkuu akaambia kwamba hichi kitu kwa kweli bosi mwenyewe ndo anaelewa kwamba kwa nini tunakifanya. Kwa hiyo tu tuwe makini. Jambo la mwisho la kufanya ni patrol katika kijiji. Huyu jamaa anaweza kuingia at any time. Japokuwa mara ya mwisho inasemekana kwamba alinyweshwa sumu. Kisha baada hapo wakatoa picha ambazo zimechorwa za kuendana na huyo jamaa, namna ambavyo alionekana mara ya mwisho na sura yake jinsi ilivyo. Ndio Nokdu akaelewa kwamba yupo katika tabu. Ili jeshi zima linamfuatilia yeye tu. Kwa hiyo akaamua ajiandae zaidi kwamba next time akipita awe tayari ameshajiandaa yuko vizuri. Lakini sasa anatoka baada ya kupata hizo intel, arudi katika chumba chake alale, wakamshtukia kwamba wakahisi kuna mtu tu katika huo msitu tofauti na wao. Kwa hiyo wakaanza kufukuza huku na kule kuweza kumpata afu aweze kudili naye. Lakini kwa kuda za Mwenyezi Mungu jamaa akafanikiwa kutoroka mpaka akafika ndani ya kijiji, afu akabadilisha na nguo kabisa. Sasa anabadilisha nguo, anatembea tu polepole katika chumba chake. Kuna dada yule wakamkamata. Wanamuuliza, afu wewe ndio yule mjane mpya ambaye umeingia kijijini? Anambia, ndo mimi. Wakamtoa kwanza jani hapo nyuma yake. Anambia, ulikuwa wapi mwanetu? Ah, unajua kulikuwa kuna kelele sana kule chumbani. Kwa hiyo nikaamua nitoke kidogo kwa ajili ya kwenda kwenye matembezi. Kwa kuna kelele au sio? Au unajua mimi mtu ambaye nalala naye kidogo bwana matatizo matatizo sana. Ah, unamaanisha Dongjo. Ah, nimeshakuelewa. Sasa unaambia yule pale tabia yake ya ulevi sana ndo mbaya kuliko hizo kelele. Anyway, kama hivyo basi hamna shida, basi wewe ukalale tu. Lakini wakati anaondoka kuna gesi cha moja alifanya. Afu yule mdada ambaye alikuwa anafuatiliana naye tangu mwanzo kule wa sinema aka kama amehisi kitu hivi. Asubuhi ilipofika, Dongjo moja kwa moja akatoka afu akaenda mwituni kule. Hichi kijiji kipo sehemu ambako ukitoka tu ni mwituni kwanza afu ndo unaenda mjini. Sasa kule mwituni kuna baadhi ya zana zake pamoja na michoro michoro kwa ameseti pale. Yeye mpango wake tangu mwanzo tulipoona anataka amuue mfalme. Kwa hivyo na kwamba last time ameshindwa kumuua, akawaza kwamba labda only way ya kuweza kumuua mfalme ni mpaka kuingia katika ufalme afu ndo umalize. Lakini muda huo Nokdu naye akasema sasa hapa inaonekana ili kuweza kumpata huyo tiger ni mpaka kuingia katika sehemu ambako anaishi yeye. Kwa kama jambo la kwanza kabisa ingie kwa wanawake, aweze kufahamu stories za hapo na nini. Lakini akaishia kuongea vibaya tu na moja ya mwanamke. Akawa amekuja pale anataka watu wamsifie sifie, baada ya kuambia kwamba anafanana na Lady Chun, lakini yeye akasema tofauti na hapo.
Anaambia hamna, unajua unatofautiana kidogo, ipo yako kama vile pana, wakati ya Lady Chuni kidogo imejichonga chonga. Binti akaisha kukasirika tu, ikaanza kuumana huko ndani. Lakini Dongjo ndio muda ambao ulikuwa umefika. Kwa hiyo ikabidi amsaidie huyo roommate wake. Lakini sasa kupeana ule msaada ilikuwa ni jikoni. Kwanza Dongjo akaisha kuungua mikono, Nokdu naye akaisha kuungua sehemu ya matakoni. Kwa hiyo basi wakaamua kusindikizana tu kurudi chumbani kwao kwa ajili ya kujifanyia matibabu. Kwa basi Nokdu akamfunga pale bandage, akamwekea na dawa. Binti kwa muda huo akawa sasa mikono yake hatawezi kutumia. Kwa hiyo ikabidi Nokdu pia aweze kumlisha pale. Huko anapiga story. Nokdu anaambia hivi, najua mimi sielewi kwa kweli. Yule mwanamke ni kama vile alikuwa anataka aseme yani kwa tofauti na Lady Chuni. Sasa namwambia ukweli, akaanza tena kunipiga. Anaambia wewe ni wewe wanawake hawajui mpaka leo. Katika sehemu hizo inabidi umsifie sifie. Mwambie kwamba anafanana naye, yani yeye ni kama goddess hivi na nini. Hapo ndo mtaendana sawa. Anambia hapo sasa nimekuelewa. Kwa basi mambo yakaendelea. Sasa kwa sababu ya ile hali ambayo Dongjo alikuwa nayo, alikuwa ni mtu ambaye anahitaji kila kitu. Wakati jamaa anataka atoke kupeleka vyombo nje, anaambia dada, naomba nisaidie mshuka hapo. Ili anataka atoke tena, nisaidie mtu. Anaambia afu unajua nini? Unabidi vitu vyako ujitahidi kuvifanya wewe mwenyewe. Mimi siwezi kufanya kila kitu kwa ajili yako. Anaambia wewe na sema kabisa mikono yangu mimi inazingua. Lakini basi akatoka, akapeleka vyombo nje, huko endelea kuwaza kwamba ni hasa saikolojia ya wanawake ikoje? Yaani kama anataka kitu kiongelewe tofauti, uongee tena tofauti na kile anataka yeye. Kama hataki kusifiwa afanane na mtu, anabidi tena asifiwe kwa maana afanana naye. Holi vitu mimi vitanichanganya, vitaniua. Lakini tabu ilikuwa haijamuishia hapo. Ile tu amepeleka vyombo karudi chumbani, akamkuta binti kama hamuelewi hivi. Anamuuliza, shida yako ni nini? Anaambia, nataka nijikune hapa, hata siwezi kutumia mikono. Kwa ikabidi basi Nokdu tuanze kumsaidia hiyo huduma. Akaa anamkuna mgongoni, anambia, hey, hapo hapo. Hey, kulia kidogo, shuka chini kidogo, shuka tena chini kidogo, shuka tena chini kidogo. Nokdu akawaza huku chini na kuelekea huku kuna nyasi huku. Akaamua aache. Sasa binti akaelewa, mbona umeacha? Lakini yeye wasiwasi wake ni kwamba Abdalla kichwa wazi asije akasimama afu binti akamgundua. Kwa akaamua moja kwa moja aache afu aingie kulala. Alipoingia kulala, baadaye binti ameshtuka. Akaanza sema, mimi unajua mimi nimekuwa mtu mbaya sana. Yaani nimejiwaza mimi tu muda wote huu. Lakini unajua naye aliungua. Cha aliungua sehemu mbaya sana. Kwa hiyo akaanza kumfungua mwanaume. Kapandisha ile gauni, akaanza kumfungua nyuma. Sasa anamfungua hivi nyuma, jamaa akashtuka kweli. Ile kumwangalia hivi akaona anamfungua sehemu ambayo sio, akamsukumia mbali. Anambia tabia gani wewe? Mbona ni tabia za kijinga sana. Una tabia ambazo wahuni tu ndio watazifanya. Kwa nini ufungue nyuma? Yaani wewe huna hata aibu. Binti akaanza kucheka tu. Kwamba sasa si umeungua sana binti nikupake huko nyuma. Unipake nini? Akaanza kucheka kweli binti Dongjo. Asubuhi imefika, watu wameamka, shughuli zinaendelea kama kawaida. Nokdu akawa amesimama mahali fulani hivi, akawa sasa anaanza kupractice kile ambacho Dongjo alimwambia jana kuhusu kusifia wanawake. Mara yule mwanajeshi ambaye alikutana naye jana akawa amemuona. Alafu alivyocheck ile picha hivi, mbona kama anaendana naye hivi? Akaanza kumfuatilia mdo mdo. Na amefika mahali hivi, yule in charge wa kijiji yule wa kiume akaanza kumsifia sifia Nokdu. Kwamba unajua my lady, nilikuwa kutafuta sana, nilikuwa sijakuona tangu jana, unajua ni siku nzima nimelala, yani sielewi kwa sababu nilikuwa sijakuona tu. Kwa yule askari akaamua, inawezekana labda kweli ni mwanamke, acha nimwache tu nisimletee shida. Afya mtu mwenyewe ni mgeni, anaweza akaona kama vile hapa ni jao. Kwa namna hiyo tu akawa amepona. Sasa wakati baadaye anarudi zake humu ndani ya kijiji, akamwona Dongjo yuko na kibeseni hivi anataka akafue. Akaona da, sasa binti na hivi mikono yake inazingua, acha nikamsaidie tu. Kwa basi moja kwa moja akaamua kwenda kumsaidia kufua katika mto. Walivyotoka hapo, akaamua hata kumpaka dawa zaidi baadaye. Alafu wakakaa wakaanza kuongea mambo kadhaa. Mwishoni kabisa Dongjo alivyoona namna ambavyo jamaa anamtake care bila kujua kwamba ni mwanaume, akamuomba kwamba basi kama vipi aweze kumtreat kama dada, yani yeye Dongjo awe mdogo wake, alafu huyo Lady Kim aweze kuwa dada yake. Lakini ni kitu ambacho alikikataa sana kwamba bana, mimi siwezi kuwa dada yako, kwanza hata usijianze shangaa wewe ndio umenizidi umri. Baada ya hapo ikawa ni usiku kabisa, giza. Watu anatembea tembea akawa anawaza, hivi binti ana shida gani? Afu kwanza mwenyewe pia nina shida gani sasa hivi? Mbona kama nimeanza kumpenda yule binti? Wakati kilichonileta hapa ni kitu kingine tofauti kabisa. Alafu hakuniona wakati na blush kweli. Ai ai ai, ni tatizo hili. Sasa ataendelea kujiongelesha, mara watu wakaanza kukimbia ovyo ovyo. Yaani unajua kuna mkimbio fulani ambao unahisi kabisa kwamba hapo kuna jambo haliko sawa. Sasa akaelewa kwamba shida ni nini. Kila ambaye anajaribu kumuuliza ni hamna mtu ambaye anatoa jibu la kueleweka. Akampata mwanamke mmoja hivi kibonge, akamuuliza kuna shida gani? Anamwambia unamuona huyo hapo Shaman?
Yuko hapo ajili ya kuombea nafsi, yani kuna nafsi za wanawake ambao walifariki huku wakiwa na manunguniko ambazo zinazagazaga katika kijiji. Kwa hiyo yeye yuko kufanya sala kwa ajili ya watu wa design hiyo. Sasa shida ni moja, ni kwamba ukiona naye tu sura kwa sura unaweza ukapata malaana na mikosi ya kutosha. Ndio maana watu wengi sana huwa wanakimbia. Na cha msingi hapa unabidi uende katika nyumba yako ujifungie, alafu uzime taa. Au kama vipi tuende chumbani kwangu tu. Nokdu kabisa kwamba wewe ni mwanajeshi, afu tena chumbani kwako. Ukigundua kama mimi ni mwanamume, sio utanimaliza humo humo. Akaamua atoroke zake. Tena kutoroka hivi hivi, akaamua amfuate huyo shamani ambaye ashaambiwa kwamba ukimface unapata mikosi. Kwa binti anageuka hivi, anakuta hakuna mtu. Lakini Nokdu akawa ameamua kumfuata huyo shaman. Ajue kwamba anaishia wapi na anaenda kufanya nini hasa huko ambako anaelekea. Sasa wakati kwa pale anachungulia, kwanza akaona kundi kubwa sana la wanawake linapita. Haelewi kwamba shida ni nini. Mara akaisha kujikwaa. Ili kujikwaa hivi wakawa wamehisi kama kuna kitu, kwa kaanza kurusha mishale na kuanza kumtafuta huyo mtu ambaye alikuwa amepiga kelele hapo. Mara dada mmoja akaona kama kuna mtu anamalizia kule katika misitu. Ndio hapo hapo akaamua naye kumfuata Uma na naye katikati ya misitu huko kuweza kumpata. Asante kukimbia kimbia hivi akaishia katika kijumba kimoja hivi cha kubadilisha badilisha nguo ambacho kwa bahati nzuri akamkuta Dongjo pale. Sasa Dongjo anamuuliza, wewe mnge kufanya nini huku? Jamaa kutafuta sababu kama alikuwa anatafuta mkasi. Mkasi wa nini? Sema nataka nikuprune nywele maana naona kama zimekaa vibaya. Kwa basi akaanza kumkata pale. Sasa na hivi hana utaalamu wa kutengeneza tengeneza nywele, akawa anamkata ovyo ovyo. Sasa imefika muda ananiambia basi niangalie kioo. Maana Nokdu tena akaanza kuwa distracted na ile kuwaza kwamba ananifuatilia au nini. Na kweli huko nje walikuwa wakimfuatilia hadi Lady Chuna kwa shapata habari kwamba kuna mwanaume inawezekana yuko ndani ya kijiji, hadi yule mzee waziri. Kwa ni kama vile wakawa wanamwinda kwa hali na mali waweze kumpata. Sasa wakati yuko distracted na kuwaza kwamba hawa watu wananifuatilia au vipi, unajua kama basi kama umemaliza acha nichukue kioo nijiangalie. Sasa mshikaji anajua kabisa kwamba amemkata nywele vibaya. Kwa akakipokonya kile kioo. Anambia hamna, subiri kwanza, bado sijamaliza. Bila anapewa nini? Wakaanza kugombana pale kwamba ampe kioo aweze kujitazama. Sasa ile kugombana gombana akaishia kumsukuma Nokdu. Na sasa akaamua asimame aweze kuchukua kioo. Ile anasimama tu hivi akakanyaga ile sketi yake. Kwa kaka vile akawa amejikwaa. Sasa ukiwa umejikwaa si unaelewa namna ambavyo mkono unautupa tu popote pale. Akaisha kushika private part za Nokdu. Lakini binti alipokuja kunyanyuka akawa anashangaa. Mbona kama huu mguso ni tofauti kabisa? Yaani jinsia ambayo jamaa anayo inabidi isiwe na mguso wa design. Lakini kwa sababu muda huo kuna mtu alikuwa anatafutwa pamoja na Lady Chuni na wale maskari askari wengine, ikabidi waanze kupretend pale. Nokdu akajifanya kama vile alikuwa eti anakatakata nywele za binti, alafu binti alikuwa anampaka lipstick Nokdu. Kwa hiyo ile umefungua tu mlango wa kule ambako wapo, wakamwambia nyie nini kinachoendelea? Anambia tuko tu tunaonekana sawa, si unajua vitu kama hivyo. Ah sawa, lakini mbona kama tumesikia sauti ya kiume huko ndani? Anasema msamee, wakati nakata nywele za huyu binti nilimkata sikio kwa bahati mbaya, kuna maana akatoa zile kelele. Ah ndio hivyo. Anambia ndio hivyo. Kwa basi naomba mtusamee kwanza, tuende nende nikampakae dawa afu nimwekee kidogo aweze kukaa sawa. Ikabidi basi yule Lady Chun pamoja na Sky waweze kuachia kwa sababu siku ile mtu kaumia. Kwa namna hiyo tu akampoteza lead ya kwamba huyu mtu ameelekea wapi na bado hawajui kwamba ni nani. Sasa akiwa room mule, Dongjo akamshikia mkasi. Anambia ehe, hem niambie vizuri story yako. Maana kama sikuelewi. Anambia unajua, akaamua kubeba ile story ya watu ambao walikutana nao mwanzo. Anambia unajua nikuja hapa kukutana na mwanamke wangu. Mwanamke wako? Like how kwa mfano? Na unajua familia yake walikuwa wanataka wamuue eti because alikuwa anataka aoane na mimi, kwa akaamua atoroke moja kwa moja akimbia katika kijiji. Sasa tangu nimefika hapa sijamuona, kwani sasa yeye bado huko njiani anakuja. Kwa ndio ukaamua nije katika kijiji kwa ajili ya hicho tu. Ndo niamua nije kwa sababu hiyo tu. Ndio ukaamua uvae hivi, yani uvae kama mwanamke hivi. Ambia nilikuwa sina namna, maana nilikuwa nafahamu yuko humu ndani, alafu kukutana naye ilikuwa ni shida, nisingeweza kuongea properly na Lady Chun, kwa hiyo ikabidi niingie hivi. Ah, okay. Lakini wewe unajua umenikera sana wewe. Nakula anambia lakini hata hivyo unabidi unishukuru. Maana kama mimi nilikuwa nakufanyia vitu hapa. Shukuru my foot. Yaani azifu linikuna mgongo. Ndio akumbuka kwamba kweli kuna siku ashakunikuna mgongo. Akaanza kumpiga kweli. Yaani wewe mjinga ushaye kushika mgongo wangu afu kumbe nili mwanaume. Lakini kwa nini nilikataa baada ya hapo ulivyosema niguse nyashi? Lakini akamhakikishia pia kwamba pale ambako mwanamke wake atakapofika yeye ataondoka mara moja, hatamuona tena. Kwa hiyo basi ikabidi tulijua kubaliana na hali. Maana hata hivyo kaenda kumsemea ni kama vile ni kumchoma tu, haitusaidia lolote. Lakini akaanza kuwa extra cautious katika chumba chake. Kwanza show inaanza, Dongjo analala nje, yeye analala ndani. Na hataki toka tu imekula kwake. Sasa muda fulani aliposikia kama vile Dongjo anakoroma, akaamua toke nje. Ile anatoka tu hivi, mkasi kwa mgongoni kwake. Ah, Lady Kim, unaelekea wapi? Ah, unajua nataka niende kwenye washroom tu kidogo. Washroom wapi? Mrudi huko ndani. Ikabidi jamaa arudi tu.
Anaambia kwani hutolala leo? Anaambia silali mpaka asubuhi. Lakini asubuhi imefika, binti anaamka hivi, oho, Nokdu hata hayupo, alishaondokaga mapema sana. Sasa kule ambako kwa ameelekea ni kule kule ambako jana Shaman alikuwepo. Ni yake anataka kuelewa kwamba kwanza nani ni bosi ambaye anawatuma wale wa askari, lakini namba mbili ni kwa nini walikuwa wanasema baadhi ya vitu ambavyo alivisikia kule ambavyo vilikuwa vinaongelewa. Lakini alipoona elewi kitu akaamua atoke nje. Yeye anatoka nje akutana na wanawake wanapiga umbea kuhusu mwanaume ambaye inasemekana kwamba aliingia katika hichi kijiji jana. Kwa hiyo ikabidi naye aende pale kusikiliza. Jamani mnasemaje mashoga zangu? Kwa kuna mwanaume jana? Mwanaume aliingia humu ndani. Unaambiwa jamaa kwanza, yani jamaa haogopi kitu unaambiwa. Sema nasikia Lichuni sio na ile sketch yake, aliposikia tu sketch yake akajifunika uso hivi kidogo ili wasiweze kumtambua. Kwa kanauliza sasa, kweli kwaje kwaje? Unajua ili apate tu zile details za kwamba ni vitu gani ambavyo vimeendelea na wanajua nini kuhusu yeye mpaka sasa hivi. Sasa wakati anaendelea kuwasikiliza, mara Dongju akaja akamkamata.